Yes, siku ya jana basi ziliweza kupigwa mechi kadhaa, mechi mbalimbali za NBC Premier League, lakini mechi ambazo zilikuwa zikitazamiwa ni mechi kati ya Simba pamoja na Dodoma, lakini Yanga pamoja na KMC, ambapo Simba Sport Club pamoja na Dodoma mchezo ulimalizika Dodoma 0 Simba 1, na goli la Simba Sport Club lilipatikana kwa njia ya penalty mara baada ya mtu mzima Mohamed Hussein Tshabalala captain kuchezewa rafu katika eneo la 18 na mchezaji Hoza kutokea Dodoma FC. Na penalty hile basi iliweza kupigwa na mtu mzima Jean Charles Ahoua, ambapo basi ilipigwa kiufundi kwa kweli. Na mpaka dakika 90 zinakamilika, ni Simba 1 Dodoma 0, Simba akiondoka na alama zake 3, akiendelea basi kufanya vizuri katika zote mechi 4, hajaruhusu goli hata moja, akiwa na mabao yake 10, akiwa na pointi zake 12. Lakini sasa yakaonekana maneno kwamba haikustahili kuwa penalty, kwamba Simba kama walibebwa fulani hivyo, ni kwa mujibu wa wadau mbalimbali wa kimichezo huko kunako mitandao ya kijamii. Kitu kama kile pale kiliweza kumuibua pia msemaji wa Yanga ambaye pia wao walicheza mechi yao, na ndani ya mechi yao hiyo walimaliza kwa ushindi wa goli 1, goli ambalo lilifungwa dakika za mapema kabisa na Maxi katika dakika ya 5, lakini goli lile lilidumu kwa dakika zote 90, hawakufanikiwa kuongeza. KMC wakionekana kuwa imara sana, wakijitahidi kushambulia lakini pia kuzuia magoli ambayo ni mengi kwa kweli, hayakuweza kufua dafu. Sasa kitu kama hicho hapo basi kimeweza kuwaibua watu wadau mbalimbali wa soka. Sasa tukianza na caption ambazo alikuwa akizitoa mtu mzima Ally Kamwe, zimeonekana basi kama vile kuna maneno mengi, na maneno hayo basi yakionekana kwamba lile goli la Simba lilikuwa ni la dhuluma, ambapo ameanza kwa kuposti matokeo ya Yanga 1 KMC 0, ambapo aliandika alhamdulillah tumepata pointi 3 nyingine kwa goli halali bila dhuluma. Lakini pia akaweza kuposti interview ambayo alifanya kocha wa Simba, alifanyiwa kocha wa Simba lakini pia kocha wa Yanga kwa nyakati tofauti. And then akaandika ujumbe mrefu sana, mimi nitaenda kunukuu bila kupoteza wakati. Akaandika hivi: Azam TV hata nyie tazama na sikiliza kwa makini, kisha utagundua tofauti kubwa kwenye hizi video mbili zilizopostiwa kwenye peji ya Azam Sports baada ya mechi mbili za jana. Video namba 1, mwandishi wa Azam akimhoji kocha wa Yanga Miguel Gamondi baada ya mechi. Mwandishi inaonekana kaja na maelekezo maalum kwenye interview. Kocha anamwambia nimeridhika na matokeo ya pointi 3 na performance ni nzuri kwa sababu tumetengeneza nafasi, halafu anampongeza mpinzani kwa sababu kacheza vizuri. Mwandishi anaendelea kujipapatua ili kukamilisha ajenda yake kwa kurudia swali hilo hilo la goli moja, kama ni dhambi kubwa Yanga wamefanya kwa ushindi huo. Kocha anampa takwimu lakini bado anarudia hapo hapo bila kuzungumzia pointi 3 ambazo Yanga imebeba. Video ya pili, kocha mwingine akihojiwa, yani huyo alikuwa ni kocha wa Simba Sports Club. Panya Road ameweka kwenye mabano kwenye funguo na funga semi, Panya Road wameshinda 1-0 pia, lakini picha linaanza, maswali yote ya mwandishi yamekatwa au hayapo. Kimewekwa kipande cha kocha pekee akijibu yale maneno mazuri mazuri, na mwisho mwandishi anasikika akifunga na kutoa congratulation kwamba kwa Gamondi kushinda 1. Maswali ni kwa nini timu inacheza vibaya, kwa nini kushinda goli 1 kocha hadi congratulation anapata. Tunafahamu hii ndiyo ajenda kubwa ambayo Panya Road wameiseti na kutoa posho kwa baadhi ya watu mitandaoni na kwenye maredio ili watie presha mashabiki wetu kwa matokeo ya 1-0 kwa Yanga na haram kubwa. Hatupaswi kabisa kupongezwa wala kuona tumefanya jambo la maana. Tunafahamu mchezo mzima ulivyo, lakini kinacho tushangaza hadi Azam TV Moja ya chombo kikubwa cha habari na mshirika wetu wa kihabari, na yeye kuingia kwenye ajenda hii ya kipuuzi kabisa. Hii inaonyesha ni kiasi gani vita yetu ya ubingwa msimu huu ni ngumu sana. Maadui wanatoka katika kila pembe. Jambo zuri kwetu wananchi, Mwenyezi Mungu anatufungulia mapema kila kitu tukione. Ni jukumu letu kupigana hii vita na kufosi point 3 kwa kila hali. Tusimame na tuwalinde wachezaji na makocha wetu kwa wivu mkubwa mno. Azam TV kwa hili tumewaachia mjitafakari. Lakini pia hakuishia hapo, aliweza kuposti matokeo ambayo yamepostiwa na Azam Sports, ambapo matokeo ya Yanga yakiandikwa NBC Kimoko, and then matokeo ya Simba yakiandikwa NBC PL point 3 kwa mnyama. Hicho kitu kimeonekana pia kumkwaza Ally Kamwe, and then amechukua hizo posti and then akaandika hivi: Yanga wakishinda 1-0 caption ya Azam TV ni Kimoko. Wakishinda Panyarodi 1-0 caption ya Azam TV ni pointi 3 kwa mnyama. Hili linahitaji di moja tu kuelewa huu mchezo. Kwa ukubwa wa chombo cha Azam TV, weledi wa watu pale inatupa mashaka mno kuamini kama haya yote yanafanyika kwa bahati mbaya. Yes, hicho ndicho kitu ambacho ameweza kukifanya ama kukiandika Ally Kamwe. Basi Ahmed Ally naye hakuweza kukaa kimya, leo ameweza kumjibu and then ameweza kuposti kitu ambacho mahojiano ambayo aliyafanya nyuma kabisa, ambapo akaandika tulitabiri haya malalamiko, lakini tulitegemea angekuja mapema, hatukutegemea angekuja mapema kiasi hiki na hatukutarajia yangekuwa mengi kwa kiwango hiki. And then akaposti tena kitu kingine akaandika hivi: sasa hivi Azam TV kabla hawajafanya interview na mwalimu wa nyuma mwiko wanatakiwa kupeleka maswali kwa viongozi wa nyuma mwiko, wakiyapenda ndio anaulizwa. Hivyo hivyo kwa idara ya digital ya Azam TV, kabla hawajaandika caption wanatakiwa waitume kwa viongozi wa nyuma mwiko, wakifurahishwa ndio waposti, wakifurahishwa nayo ndio ipostiwe. Ubaya ubwela wa kupangia watu kazi zao. Yes, ndicho kitu ameweza, lakini akuishia hapo, pia aliweza kufanya interviews and then huyu hapa Ahmed Ally tukapate kumsikiliza alichokiongea kuhusiana na yanayoendelea.
Mwaka huu tulitegemea malalamiko yangekuwa mengi sana, tulitegemea hilo swala, lakini hatukutegemea kama malalamiko hayo yangeanza mapema kwenye raundi ya 4. Hatukutegemea, tulitegemea pengine ikifika raundi ya 18 huko ndo watu waanze kulalamika, lakini katika hali ya kushangaza malalamiko yameanza mapema mno, na hatukutegemea kama angekuwa malalamiko makubwa kiasi hiki. Analalamikiwa marefa, wanalalamikiwa waandishi wa habari, wanalalamikiwa Azam TV, yaani kila mtu analalamikiwa. Ukionekana unacheka tu unalalamikiwa. Sasa kusema kweli ni malalamiko yaliyokithiri, hatukuyategemea. Hata sisi yametuogopesha, hawa watu mbona wanalialia mno. Lakini hiyo ndiyo ubaya ubwela into practical. Do you get my point, my brother?
I get your point, bro.
Hiyo ndio ubaya ubwela into
Practical.
inafanya kazi ubaya ubwela. Na mimi niseme bado mwaka huu kila mtu atalalamikiwa, kila mtu atalaumiwa. Hizi kelele zao wanazozitoa ni za kimakusudi kwa ajili ya kutengeneza pressure. Waamuzi watulie, wafanye kazi yao. Nimeona mpaka Azam TV na wenyewe wamelalamikiwa. Watulie na wenyewe wafanye kazi yao, wasiingie kwenye mitego ya kitoto kitoto. Lakini hata waandishi wa habari vile vile, andika unachokiona sahihi kwa upande wako. Kama goli moja kwa Simba Sports Club ni goli la maana, andika ni goli la maana. Kama goli jingine ni andika sijui umeelewa eh? Yaani mtu asikupangie kitu. Hii ni Tanzania ya uhuru. Yote kwa yote, Simba Sports Club hatutaacha kufanya ubaya ubwela mwaka huu. Kama wanadhani kelele zao zitaturudisha nyuma, mwaka huu wanavyozidi kulia tunazidi kuminya pale pale tena.
Pale pale.
Yes, kama ambavyo mpata kumsikia Ahmed Ally ameweza kuzungumzia swala zima hilo hapo, ameweza kumjibu Ally Kamwe, lakini sio kesi, sio kesi kabisa. Wewe mwana Dream Online TV ambao unanisikiliza right now, una nafasi basi ya kuacha maoni yako hapo chini kunako comment section. Unahisi Ally Kamwe anachokizungumza yupo sahihi ama hayupo sahihi? Ni sahihi yeye kuilaumu Azam TV ama sio sahihi kwa kinachoendelea? Yanga wameonewa ama hawajaonewa? Simba wamependelewa ama hawajapendelewa? Utaniambia hapo chini kunako comment section. Mimi ni Ray Kavishe na hii hapa ni Dream Online TV.